Hapa tuzingatie kitu kimoja kwamba wakati wa masahaba kulitokea ikhtilafu na misunderstanding, suu tafahum baina yao, wakapigana na wakauana. Lakini madhhebu ya Ahli Sunna wal Jamaa msingi ni kwamba wama jara baina sahaba nasqutu, yaliyopita baina ya wanafunzi wa Mtume sallu ala nabi, sisi hatuwezi kuwa na ilmu kubwa ya kuwashinda wao. Aya tunayosoma wao ndio waliotuandikia. Tumeelewana eh? Wa madhhabu sunna jamaa ni kufanya nini? Ihsanu dhanni bihim, ni kuwa na dhana njema kwao. Walimsaku amma shajar bainahum, na kunyamaza kimya kati yaliyopita baina yao. Wa ta'wili qitalahum, na kuanza kutafuta tawili nani kakosea. Hapana, kwa sababu wao walitumia jitihada katika kuyafahamu haya maneno ya Mtume, walitumia nini? Jitihada. Na mwenye kujitahidi mambo mawili, anaweza akapata na anaweza akakosa. Akipata anapata ujira mara mbili. Ujira mara ngapi? Mara mbili. Na akikosa pia anapata ujira mara moja. Tumeelewana? Kwa hivyo wale masahaba walikuwa chini ya Mtume, wakamfahamu Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakaelewa, wakaishi naye. Lakini kuna mambo yali ilibidi wafanye jitihada zao binafsi kuweza kuelewa, na kuna baadhi yao mpaka wamekufa wameshindwa kutambua upande wa haki, wakatanazal kwamba mimi siingii upande huu wala siingii upande huu, mimi niko mbali. Sasa utakuja wewe Maalim Juma karne ya 14 uje ufahamu masahaba, ikiwa wao wenyewe walioishi pamoja wameshindwa kufahamu, watu waliohifadhi Qur'ani, watu walioishi na Mtume. Unajua jambo lazima tujue kitu kimoja muhimu kutambua, hawa masahaba hawakuja kibahati bahati, lakini Mwenyezi Mungu aliwachagua katika wanadamu watu maalum wenye akili kali kuliko wote, akawateua kwamba hawa watakuwa masahaba wa mtume wangu. Sijui mnaelewa hapa? Tumeelewana? Sio watu ambao wamekuja kibahati bahati, kama labda kuna bahati nasibu, jamani, watu 10 hapo tokeni nje, nyewe mtoka masahaba. Hakuna kitu kama hicho. Lakini ni watu Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake kawatazama, akawachagua. Wewe Abubakar, wewe Ali, wewe Talha, wewe Saadi, Abu Ubaida, Amir, Abdurrahmani, nyinyi mtakuwa ndio masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi ninakuchagueni, mtazaliwa katika kipindi ambacho mtume atakuwa hai, mtakuwa naye pamoja nyinyi. Tunaelewana eh? Kwa hivyo sio watu hivi hivi tu kama tunavyochagua na sisi. Sisi tunachaguana kwa kujuana, tumeelewana eh? Kwa kusoma pamoja, kwa kuishi pamoja, kwa kutambua, tunachaguana hivi, lakini Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Hata siku moja Mwenyezi Mungu hakosei. Tena anajisifu, ala ya'lam man khalaq, asijue kati yeye ndo aliumba, wa huwa al-latif, wa huwa al-latif al-khabir, hali ya kuwa mpole tena ana habari ya kila kitu, lazima ajue Mwenyezi Mungu. Wanadamu mara ngapi tunachaguana sisi, alafu mpaka wanafika kusema bwana nyie fulani chaguo la Mungu, tunasema hivi baada ya uchaguzi, lakini baada ya muda kwamba tumejuta, katutenda bwana, hatukujua, katuzunguka, kenda kinyume na sisi, kenda kinyume. Tunasema hivi, sio wanadamu. Kwa Mungu hakuna ajwad, kwa Mungu hakuna ajwad, kwa sababu anajua fika kile ambacho anakifanya Mwenyezi Mungu.